Najua wewe Raila, you are targeting specifically Kikuyu-owned enterprises in the city of Nairobi because we did not vote for you. We want to tell you, as the people of Mount Kenya, we do not owe you anything, Mr. Raila Odinga. If you want to look for anybody who owes you anything, look for Uhuru Kenyatta. He is the one who promised you votes. Sisi tulijaribu kukushauri tukiwa na Rigathi na wale wengine, tukakwambia Mount Kenya huwezi pata kura. Kwa hivyo usitupunish na kubomoa biashara za watu wa Mlima Kenya eti sababu tulikataa kukupea kura. Heshimu mali ya watu wengine vile yako inavyoheshimiwa. Nilisikia Martha Karua akisema ati anapeleka sijui IG kotini sababu gari yake iligongwa kwa maandamano. Sasa nikauliza, wewe ni gari? Wale wameuawa, wewe Martha Karua, 3 women who were raped by your goons in Mathare, watapeleka nani kotini kama sio wewe na Raila? And I want to declare today, Raila, Your Excellency, don't treat Raila Odinga with kid gloves. Asipembelezwe. Ako na bahati ni wewe naibu wa rais na rais muko kwa uongozi. Kama ingekuwa mimi, huyo mtu angeona. Huyo mtu ati ubomoe biashara za watu, uende ukapore mpaka maiti, unatoa maiti kwa sanduku, unatupa nje, uibe sanduku la maiti, unabomoa biashara za watu Nairobi.
Loser.
And Raila Odinga, we respected you as a father of democracy in this country, but you have since transitioned from a fighter for democracy to a hired goon. You are now a mercenary for hire, hired by Uhuru Kenyatta to try and blackmail a legitimately elected government by the people of Kenya. We want to demand that the government must now treat Raila Odinga as a leader of goons, as a leader who is leading hooligans who are maiming, raping, and looting people, not just in Kisumu, but also in parts of Nairobi. And they must be stopped. Wasimamishwe, wasisimamishwe?